Mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa simulizi yetu iitwayo Kitambaa Cheusi. Tulipoishia katika sehemu ya 4 ni pale ambapo Mampemba alivyoona watu wamekusanyika, naye aliwahi kuangalia. Alivyotizama sura yule binti aliona uso ukiwa umevimba huku nzi wengi wamezunguka mwili wa huyo binti. Watu waliendelea kupiga picha na kuposti kwenye mitandao. Mampemba akaona anachelewa kwenye mambo yake, akasema huyo binti alishakufa. Ile anapiga hatua akakumbuka akiwa mkumbusho akaibiwa pochi na kuna binti aliweza kumsaidia, akawapiga wale vibaka na kukomboa mkoba wake. Sura ilikuwa inafanana na ile maiti ambayo alikuwa ameiona. Kilichoendelea, ungana nami. Mimi Director Owen, mtunzi ni Mogi Shine. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix na kwa haraka ndani ya SMX app. Twende ndani ya sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Mampemba akarudi nyuma kuangalia vizuri, akaona ni mwenyewe kabisa, akamtikisa. Watu akamwambia, we mama, unawenda wazimu? Utatikisaje hiyo maiti wakati askari hawajafika kufanya vipimo? Je, ikionekana kwamba wewe ndio umemua itakuwaje? Mampemba akautikisa ule mwili wa huyo binti, alikuwa ni Jaidat. Watu wakaanza kumsukuma Mampemba na kumwambia kwamba utaharibu hiyo maiti, ishaanza kuoza hiyo. Lakini alivyomtikisa Jaidat akapiga chafya na kutema damu. Hapo ndipo watu wakaanza kukimbia na kusema maiti imefufuka. Mwanzo walikuwa wakitazama tu mwili wa Jaidat wanaona kama vile umeanza kuoza. Mampemba akaita bajaji na kusema, jamani, hajafa huyu. Huyu bado mzima huyu. Bajaji ilifika na kumpakia wakamwaisha hospitali. Mampemba pesa zake alizokuwa anaenda kununua vitu vya dukani akajikuta anamwangaikia Jaidat. Binti ambaye kamfananisha sura na binti ambaye alishawahi kumsaidia miezi kadhaa iliyopita. Hospitali Jaidat akapokelewa upesi. Mampemba hakutaka kupitia polisi, alisema kwamba ni mtoto wake. Basi Jaidat akaanza kupatiwa vipimo. Damu ilionekana kwamba ni chache, hivyo inahitaji aongezewe. Mampemba akapimwa na kukuta damu yake ipo tofauti. Dokta akamwambia, hospitali yetu hatuna damu, hivyo nakupa grupu la damu la huyu binti, kisha ukatafute ndugu ama mtu mwenye damu inayoendana na yake ili aweze kumsaidia, la sivyo hali yake ni mbaya kweli kweli. Mampemba akatoka na kuanza kuwashawishi vijana wamchangie damu Jaidat, lakini hamna mtu aliyekuwa tayari. Upande wa pili, Shabani alichukua simu ya Zainabu na kwenda kwa wakala ili kutoa hela alizokuwa ametumiwa. Ile simu ya Zainabu haikuwa na password, akaifungua na kuingia Facebook. Shabani akiwa amefunika sura yake ili asijulikane, alianza kuperuzi. Mara akashangaa kuona picha ya binti ametapakaa damu huku akionekana amekufa. Shabani akaendelea kuperuzi, mara akajisemea, huyu binti mbona anafanana na Jaidat? Alivyoangalia Shabani akabaini kwamba yule alikuwa na Jaidat amefariki. Akasoma posti ya yule mtu aliyeposta ameandika, jamani, mauaji yamefanyika, tumekuta huyu binti amekufa, ametupa kwenye mfereji. Shabani akajiuliza ni wapi huyo binti alipotupwa. Shabani akiwa ana hofu akampigia simu Sumaiya na kumpa hizo taarifa, Jaidat amepatikana amekufa ila haijulikani eneo lake. Shabani akiwa na hofu akaenda kwa wakala na kutoa ile hela. Anafika nyumbani akaitwa na Mampemba. Shabani, naomba uniazime shilingi 30,000. Pia naomba unisaidie damu yako kama inaendana na mgonjwa wangu, nina mgonjwa hospitali. Shabani akacheka na kumtania Mampemba, nikajua kwamba umekuwa jini ulivyoniambia kwamba unaomba damu. Shabani akampatia 30,000 na kumwambia mwenye nyumba kwamba nitaondoka kidogo, hivyo yule Zainabu utamwangalia basi. Mampemba alimshika Shabani mkono na kumwambia, naomba damu basi nikamtibu mgonjwa wangu. Shabani aliingia ndani ya chumba na kusema, sina bana damu ya kutosha. Mampemba hakutaka kumlazimisha sana Shabani, akaamua aondoke na kwenda kutafuta damu kwa watu wengine. Shabani akiwa ndani akasikia, we Mampemba usiyekuaga na mume wala ndugu, mpuzi mkubwa, unaniomba damu mie ndugu yako na ndugu na wewe? Ni maneno aliyoongea kijana mmoja aliyempiga teke Mampemba. Mama akadondoka chini na kumwambia yule kijana, samahani, sikujua kama utachukia kiasi hicho. Mampemba alipigiwa teke tumboni, alipojaribu kuinuka akahisi kama tumbo linamuuma. Wakati anapigwa Shabani alishuhudia kupitia upenyo wa dirishani. Shabani akawaza, ina maana Mampemba ana mgonjwa eh? Mbona ile swala amelitilia mkazo hadi anaomba damu apita njia? Shabani akawa anavaa shati, alivyotizama kitandani alikuta Bi Zainabu amelala. Shabani akasogea kitandani na kumwangalia usoni kisha akajisemea, tumbo litakuwa limepungua maumivu eh? Akatizama nywele zake akajisemea, mbona Zainabu mrembo hivi halafu mtu anamwacha? Shabani akawasha feni ili Zainabu asipate joto kisha akamfunika shuka na kutoka.
Shabani alitoka nje na mkuta Mampemba akiwa anajikongoja. Shabani akawaendea wale vijana akawatizama, akakumbuka jinsi alivyompiga Shamiri, akatikisa kichwa na kusema kama atakuwa na hasira basi haitoisha kwa amani. Shabani akamrudia Mampemba, akamshika mkono na kumsaidia kumkongoja. Shabani akaita bajaji na kuuliza, mgonjwa wako ambaye unahangaika kumtafuta damu yuko wapi? Mampemba akamwambia yupo Mbagala rangi tatu. Hivyo damu inahitajika na nilivyochelewa hivi sidhani kama atakuwa yuko salama. Shabani akaegemea kiti cha bajaji na kuanza kuwaza. Imekuwa Jaidat amefariki, mbona hajamjibu barua yake? Shabani akaanza kutirisha machozi, naye alitokea kumpenda Jaidat ila hajawahi kumtamkia kinywa chake. Shabani akiwa ametizama juu, machozi yanamtoka, ameiona maiti ya Jaidat, hajui ni wapi alipo, alizidi kuumia ndani kwa ndani. Mampemba akamuuliza, mbona nalia, una nini wewe? Shabani akapangusa machozi na kumwambia, tushafika Mbagala, twende nikatoe damu, kama itafaa utamsaidia ndugu yako. Wakaingia hospitali. Shabani alipimwa damu na ikakutwa ina grupu moja na Jaidat. Basi alitolewa. Alivyomaliza Shabani akainuka ili aondoke. Mampemba akamshika mkono na kumwambia, usiondoke, twende kamuone kwanza huyo mtu ambaye umemsaidia damu. Shabani alimwangalia Mampemba akamwambia, haina haja, mimi nimeokoa tu maisha, kama Mungu atamjalia basi atapona. Ila mimi kuna mtu wa muhimu sana amefariki na sijui maiti yake iko wapi. Naenda kuitafuta. Walivyokuwa wanaongea vile, wamesimama wodi ambayo Jaidat kwa sasa alikuwa anapata huduma na ametundikiwa drip ya damu. Shabani anageuka kutizama kupitia upenyo wa mlango ambao umefunguka kidogo, akaona raba, ila hakuzitilia manani akaondoka. Ili akatafute maiti ya Jaidat. Yeye akajua Jaidat ameshakufa kutokana na post aliyokuwa ameiona kwenye mtandao ikiwa imeambatanishwa na picha ya Jaidat. Shabani aliondoka na lia, anatamani auone mwili wa Jaidat aongee aliyo moyoni. Mama Mpemba naye ameshindwa kumweka wazi mgonjwa ambaye anamhangaikia, wala naye hajui kama wanajuana na Shabani. Jaidat alifungua macho akamtizama dokta ambaye alikuwa anampa matibabu. Jaidat akapeleka mkono wake taratibu kabisa na kuita, Shabani, upo karibu yangu. Shabani, usiniache kwenye hichi kipindi kigumu. Dokta akashangaa na kuchukua vipimo ampime. Mara Mampemba akajisemea, huyu mdada mbona kazinduka? Anataja na Shabani, anamjua Shabani gani na yeye? Dokta alivyomfanyia vipimo baada ya kuzinduka, akamuita Mampemba na kumwambia, mgonjwa wako amezinduka, ila inaonyesha kwamba hana kumbukumbu hata moja. Yani mtu ambaye anamkumbuka ni huyo ambaye amemtaja, sijui hata ni Shabani sijui nani. Dokta akamuuliza, huyo Shabani unamjua ambaye anamtaja? Mampemba akasema, simtambui. Dokta akamwambia basi amwache Jaidat apumzike, kisha yeye akaendelea na kazi zake. Mampemba akaondoka na kurudi nyumbani. Upande wa pili, Zainabu anaamka, anakuta amefunikwa shuka. Akatabasamu, ni nani amemfunika shuka? Akakumbuka Shabani ndiye aliyekuwepo, basi akajisemea, Shabani ananijali sana, mbona yukaka nafasi anakuwa mume bora. Zainabu alijinyoosha taratibu kabisa, ila tumbo lake bado lilikuwa na maumivu kwa mbali. Alinyoa blouse yake na kutizama tumbo lake. Zainabu akajisemea, ina maana huyu mwanaume hata kubali kuwa naye akimweleza kwamba anampenda? Au nivute subira ndio nimueleze? Zainabu alivyotazama kwenye stuli akaona kuna mfuko mweusi upo hapo. Akashuka na kuangalia kulikuwa kuna nini, akafungua akakuta chapati na juisi ya embe. Zainabu akatabasamu na kusema, hakika unaweza kumchukia mtu akikuacha, ila si wa kumchukia hata kidogo. Yawezekana Adamu ameniacha na kunifanya nipate bahati ya kuweza kukutana na mwanaume mwenye mapenzi ya kweli. Zainabu akatabasamu na kuangalia pembeni, akaona kulikuwa na 100,000 pembeni pamoja na karatasi. Alichukua ile 100,000 na kusoma ujumbe ambao umeachwa kwenye karatasi. Akaanza kusoma. Zainabu, hizo pesa zitakusaidia. Haijulikani nitarudi salama ama nitaenda mikononi mwa polisi, ila naondoka kwa muda usiojulikana. Zainabu alisoma na kurudia rudia, ila hakujua wapi Shabani ameelekea. Na tukirudi hospitali, dokta akiwa na vipimo anaingia kwenye chumba cha Jaidat, anamfanyia vipimo ili kuona kama kumbukumbu zake zimerejea. Dokta akiwa na miwani yake anafungua mlango, anatizama kwenye kitanda ambacho Jaidat alikuwa amelazwa. Dokta akatoa macho baada ya kuona michirizi ya damu. Jaidat hayupo, mashuka yametapakaa damu, inaonyesha kama mtu aliyekuwa amechinjwa. Damu zimesambaa hadi ukutani na Jaidat haonekani. Damu zimesambaa hadi ukutani na Jaidat haonekani. Dokta alifunga mlango upesi na kuita nesi wa hiyo hospitali, akawauliza kuna mtu yoyote ambaye ameingia kwenye chumba cha Jaidat ambako alikuwa amelazwa. Nesi akajibu hawajamuona mtu. Dokta akiwa anafungua akasema, mbona hayupo mgonjwa na chumba kinatisha kweli kweli? Waliingia wote na kushangaa, viatu vipo kitandani, damu zimemwagika hadi ukutani.
Zimesambaa vile vile hadi chini, michirizi ya damu ilikuwa imesambaa. Mara kwenye vioo wakasikia kelele, jamani manesi na madokta mko wapi? Mbona mmemwacha huyu mgonjwa anateseka huku? Walivyosikia zile kelele wakatoka nje hadi viliko vyoo, wakashangaa Jaidat akiwa ameshikilia ile chupa ya drip akiwa anafanya kuchotea maji kwenye bomba la chooni ili anywe. Walivyotizama kwenye nguo zake walikuta akiwa ametapakaa damu, na hata walivyomtizama kwenye mkono nao ulikuwa na damu. Jaidat akiwa ametenga chupa anajaza maji anywe. Dokta walifika na kumuuliza, unafanya nini huku? Jaidat aliwatizama kisha akafunga bomba la maji na kunywa yale maji ambayo kajaza kwenye chupa. Dokta akataka kumwambia kwamba usinywe hayo. Jaidat akarudishia mlango wa chooni na dokta akawa amebaki nje na Jaidat akawa yupo kwa ndani. Jaidat alikunywa maji yote kwenye ile chupa. Alivyomaliza akafungua mlango. Akasimama na kuwauliza, nyie watu mbona mnawekea maji mekundu yana chumvi nyingi sana wakati kwenye haka kajumba kuna maji safi kabisa? Au mnataka nife? Dokta akakumbuka kumbukumbu za Jaidat hazijarejea na wala hakumbuki chochote. Dokta akamwambia, mkamateni mrudishe kwenye wodi. Jaidat akaanza kurudi nyuma huku akiwaonyeshea ile chupa akiwaambia kwamba wote nyie siwajui na wote nikiwaangalia sioni kabisa sura ya Shabani. Mimi mtu ninayemjua ni Shabani tu na sitaki mtu yeyote mwingine aniguze ile ya Shabani. Ikabidi manesi wamkamate kinguvu na kumbadilisha wodi, maana ile imechafuka kwa kumwaga drip ya damu. Dokta alifika na kumchoma sindano ya usingizi ili asiendelee kusumbua. Pia tukirudi hospitali ambayo Shamiri mtoto wa Zuberi amelazwa, hali yake ikazidi kuwa mbaya. Zuberi akiwa amemshikilia mkono wa mwanae, lakini mama yake Shamiri akamshikilia mwanae miguu huku akiwa analia na kumwombea, maana madokta walikuwa wamewapa taarifa kwamba hawezi kupona, mapigo ya moyo wake hayashtuliki kabisa, hivyo anaelekea kuaga dunia. Lakini kuna mwanamke mmoja aliingia akiwa amejifunika nikabu, akiwa anaonekana macho tu, kavalia baibui ambalo anafanya kulibuluza, mikononi alikuwa ameshikilia kitambaa cheusi. Alivyoingia kwenye kile chumba, kila mtu aliyekuwemo ndani alihisi kwamba kuna mdudu ameingia kwenye jicho ama pilipili kuingia kwenye jicho. Kila mmoja akafikicha jicho, hata mama na babake Shamiri wakamwachia mwanae na kupikicha macho. Yule mwanamke alifanya kupitisha kitambaa cheusi kwenye macho ya Shamiri tena, wala hakukaa wala kuangalia mtu, akageuza na kutoka, kisha akarudishia mlango na kuondoka. Hamna mtu yote ambaye alikuwa amemuona, na alivyorudisha mlango basi ile hali ya watu ambayo walihisi kama macho yanawasha ikatulia, na alivyotizama Shamiri alikuwa na hema kwa kasi kweli kweli, huku akiwa ameshikilia kichwa. Zuberi alivyoona mtoto wake akiwa hivyo akamwambia dokta, embu tibu upesi mwanangu amerejesha pumzi, mtibu mtibu. Kweli dokta ikabidi awambie watu wote watoke ili amtibu Shamiri. Alianza kumpima mapigo ya moyo, alikuwa akienda sawa tu, huku akionekanika kwamba hana tatizo hata kidogo. Nje ya hospitali Zuberi alitoka na kuegemea gari yake akamwambia mkewe, mwanangu hawezi kufariki kwa sababu nilimwekea chale za kumlinda, hivyo najua kwamba hawezi kufa kwa sasa. Zuberi alimkumbatia mkewe. Lakini eneo lile lile alikuwepo Adam ambaye ni mtoto wa Shamiri, ila alikuwa amezama na mwanaume mwingine. Alikuwa akishuhudia mama yake akikumbatiana na mwanaume ambaye hampendi yeye. Adam anaumia, akaamua aondoke na kwenda mahali anapokaa. Kidogo Mungu waga hamtupi mja wake. Adam alikaa Mtwara na kulima korosho, hivyo ameweza kuuza na ana hela. Akaamua kupanga chumba huku akiendeleza shughuli zingine. Wakati anaelekea kwake akajisemea, mama, hunitaki mimi, unahofia huyo mwanaume atakuacha. Na ukimuuliza kama na mtoto wa nje, hunitaki mimi, unahofia huyo mwanaume atakuacha ukimuuliza kama na mtoto wa nje. Mama, kwa nini hutaki kufunguka akili? Je, itakuwaje huyo mwanaume akifilisika? Mama, si atakumwaga? Atakumwaga kama mchele kwenye mchanga. Adamu aliwaza mengi kisha akakumbuka Zainabu alimlaghai anampenda, alivyompa mimba akamkataa. Adamu akajisemea, Zainabu hastahili kuwa na mimi. Mvua ilianza kunyesha kwa njia ya Dar es Salaam. Haikuwa kubwa mno. KC baada ya kutoka hospitali akaamua aende hadi anakokaa Zubeda, naye akamtolea kitambaa cheusi ambacho kilikuwa kinamfanya asimtambue mtoto wake na pia asimtambue mume wake. KC anataka katoa hilo wingu ambalo amemwekea kwenye macho pamoja na ubongo. Wakati anaenda alifika eneo ambalo miaka 20 iliyopita alimkuta pale pale Zubeda akilia baada ya mume wake kumfukuza na kutaka abebe mimba. Leo tena Zubeda akiwa analia kwa nini sura ya mtoto wake na mume wake hazikumbuki. Alikuwa amechuma pembezoni mwa barabara na mvua ilikuwa inaendelea kunyesha. Zubeda analia kwa uchungu na kusema, mtoto wangu uko wapi? Sura yako inafananaje?
Mara gari ilipaki na mwanamke akashuka akiwa amevaa nikabu, akiwa kafunika mwili mzima. Alisimama na kukinga manyunyu ya mvua yasiendelee kumroanisha Zubeda. Zubeda alitizama juu, nani anamkinga na mvua? Alishangaa kuona mwamvuli ukiwa umeshikilia na mwanamke akiwa amevaa nikabu. Zubeda akakumbuka hiyo sura huwa anaiona kwenye njozi na huwa anamuona ana kovu mguuni. KC alichokifanya akafunua baibui akaona ile kovu. Zubeda akainuka na kumshikilia kwa nguvu akiwa analia, akaanza kuongea huku analia. We mwanamke nini ama mchawi? Yaani kama utaniua sawa tu, kwa sababu sijitambui nimetoka wapi, mtoto wangu yuko wapi. Ninachotaka uniambie kwamba we ni nani. KC hakuongea chochote, akamfunika uso kitambaa kisha akadondosha mwamvuli akamwachia na Zubeda. Zubeda alivyofunikwa na kile kitambaa akajisikia kizunguzungu fulani hivi. Akamwachia KC maana alihisi kama anataka kudondoka. KC akamtizama kisha akaingia kwenye gari na kuondoka zake, akamwacha Zubeda amechumaa chini akihisi kizunguzungu. Zubeda akaanza kukumbuka matukio tangu alivyokutana na huyu mwanamke ambaye alikuwa amejifunika nikabu. Zubeda akakumbuka aliambiwa kwamba utapata mimba baada ya mwezi kuanza kutoka mashariki na utapata mtoto. Lakini alivyoenda kwa mama yake alimshauri kwamba aende kwa mganga ili apate mtoto, na zile dawa za kiganga hazikufanya kazi. Zile dawa alipewa na hazikumsaidia chochote sababu nguvu ya KC ilikuwa mwilini mwake. Zubeda akakumbuka kwamba alijifungua mtoto na sura yake akaikumbuka. Zubeda akakumbuka alivyopata ajali. Alafu leo ndio kumbukumbu zake rasmi zikamjia. Hakukatika mguu bali miguu ilikuwa imefunikwa na kitambaa cheusi kilichokuwa na damu. Aliyemfunika alikuwa ni mwanamke amevalia nikabu, hakujua sura yake ni ipi. Baada ya kufunikwa hakusikia maumivu, alisikia tu miguu kuganda na alihisi kama vile haipo tena kwenye mwili wake. Na alivyojitahidi kuitazama haikuonekana tena. Alijiona kama ni kilema. Leo ndio amekumbuka. Zubeda alikumbuka sura ya mume wake alikuwa akimpiga na binti yake alikuwa akimsaidia. Mama kaanza kuita Jaidat, Jaidat. Amekumbuka jina la mwanae, akamkumbuka Abdalla. Zubeda akakumbuka tukio ambalo alifutiwa kumbukumbu zake na wachawi alivyodondokea kwenye dimbwi la maji. Ilo tukio wale wachawi walitaka kumuua, ila kuna mtu alikuwa amemfunika na kitambaa cheusi. Baada ya hapo wale wachawi hawakujua kitu gani kimeendelea, walijua kwamba mtu wao walishamchukua na kuondoka. Ila mwanamke aliyemfunika na kile kitambaa ndiye alimweleza kuwa anarudi tena kuishi na wala hajafa, na ule mwili wake ambao unaonekanika kwamba umekufa hakuwa yeye, bali yule mchawi ndiye aliyeuliwa na wafuasi wake wakabeba mwili pasina kujua kwamba alikuwa ni mkuu wao. Vyote hivyo KC alivifanya kwa sababu anazo nguvu za kitambaa cheusi. Zubeda akakumbuka Jaidat alikuwa akimwambia mbona unafanana marehemu mama yangu. Vyote Zubeda akakumbuka, akainuka na kuanza kukimbia kuelekea Bicha Upele ili akamweleze huyo Jaidat kwa sasa anaishi wapi, yani mtoto wake. Zubeda alikimbia akionekanika kichana, mvua ilikuwa imeacha kunyesha na ndipo alikuwa anakaribia kwa Bicha Upele. Ile anakaribia kufika kwenye geti, aliona bajaji imesimama kwenye geti la Bicha Upele na mwanaume akiwa amesimama akiwa ameshikilia panga. Zubeda alivyotizama ile sura, mtu aliyeshika panga alikuwa ni Abdalla, na kwa sasa alishatambua kwamba ni mume wake na alikuwa akimtesa sana. Abdalla akiwa getini alipokea simu na kusema, "Hello." Sauti ikasikika. Abdalla, anza na huyo bibi, kata kichwa niletee. Yaani mtoto wangu ashapona. Na ninavyokuambia kwamba sasa hivi asharuhusiwa niko naye kwenye gari. Uwa huyo bibi ili kijana wake ajitokeze nimkamate. Abdalla akiwa anachungulia chungulia kwenye face ya Bicha Upele akamwambia, ondoa shaka, niko kwenye geti lao hapa, na gonga akitoka bibi na maliza kazi. Kisha akakata simu. Zubeda alianza kutirisha machozi akasema, we mwanaume, hujaacha kuua? Mwanangu Jaidat ulimchana mgongo kwa kisu ulivyokuwa unataka kunichinja mimi. Uliniita mimi kilema, kumbe nilikuwa nimefunikwa tu kitambaa cheusi. Sasa nimeelewa kila kitu. Zubeda akaanza kumnyatia Abdalla kisha akasogea kabisa kwenye bajaji. Akasikia Abdalla agonga geti. Zilipita dakika mbili geti likafunguliwa. Bibi akiwa anajifunga kitambaa kufunika mvi zake, alishangaa Abdalla anachomoa upanga ili amkate bibi. Bibi alipiga yowe kuomba msaada. Zubeda alitoka kwenye bajaji na kumshika Abdalla kwa nyuma. Abdalla akampiga kiwiko Zubeda maeneo ya tumboni. Maskini Zubeda hakuwa na nguvu za kushindana na Abdalla, akadondoka chini. Kisha Zubeda akiwa chini akaita Abdalla, Baba Jaidat, ni kitu gani unataka kufanya wewe? Hapo ndipo Abdalla alikodoa macho baada ya kuitwa jina lake. Alimtizama Zubeda ambaye ni mke wake, ila alimfukuza na mwanae alivyokuwa akimwona ni kilema.
Abdalla alichomoa bisipisi na kumkaba Zubeda kwenye shingo akamwambia, "Wewe ndiye Majaidat? Ina maana ukufa?" Zubeda akiwa amekandamizwa shingoni akamjibu, "Ndio mimi Majaidat, niko hai na wala mie sikuwa kilema. Nimerudi tena kukufungua na wewe kitambaa ambacho umefunikwa macho yako." Abdalla akatabasamu na kumwambia, "Sio Majaidat, naweka kabisa kwamba Majaidat alishafariki na wewe nakuua. Mimi waga nikidhamiria jambo waga siachagi kiporo mimi." Zubeda alimwambia, "Usiniue, nataka nionane na binti yangu tafadhali sana naomba." Abdalla akanyanyua bisipisi na akamwambia, "Natoboa jicho nitokicha kisogoni, alafu naichomoa na izamisha kwa jicho jingine, ufe kifo kitamu." Abdalla hajashusha mkono akasikia mlio puu. Bisipisi ikadondokea kwenye shingo ya Zubeda. Damu zikaanza kuchulizika, kelele ikasikika, "Ai, mkono wangu jamani." Zubeda alifumbua macho yake na kushangaa mkono wa Abdalla una jeraha kubwa sana, damu zimejaa. Zubeda akamsukuma Abdalla akasimama pembeni akainuka. Alivutizama kwenye bajaji aliona buti kubwa. Alianza kupandisha taratibu na kuona combat ya jeshi. Alikuwa ni mwanajeshi ambaye hakuwa na wasiwasi kabisa, ameshikilia bastola mkononi. Abdalla akajaribu kuinuka akimbie, akatandika risasi nyingine ya mguu. Akajaribu kujikongoja, akaongezwa nyingine. Akakaa kimya, damu tu zinachulizika. Mlio wa risasi ukashitua watu maeneo ya jirani. Wapo waliochungulia ili kujua ni jambo gani linaendelea. Lakini mazingira hayo Shabani alikuwa anaenda kuwasalimia bibi na babu, na alivyosikia mlio wa risasi akajua kwamba huyo ni Zuberi anawaua bibi na babu yake. Shabani alikimbia kwa kasi na kufika na kukaa, alikutana na Abdalla akiwa amedondoka chini, damu zinamchuruzika miguuni na kwenye mkono. Shabani pasina kuangaza macho eneo hilo ili kusoma mazingira, alimkaba shati Abdalla na kumuuliza, "Umerudi tena kuwaua walezi wangu, si ndio?" Abdalla akiwa na hali mbaya akacheka na kumwambia, "We mtoto, hata nipigwe vipi lazima nikumalize." Abdalla akaingiza mkono mfukoni na kutoa kisu taratibu pasina Shabani kuona. Kisha akajiandaa kumchomeka tumboni kwa Shabani. Akashangaa bega linagusa taratibu kabisa na mkono ukapinduka. Abdalla aliteguliwa bega na ndipo Shabani akainua macho, ni nani amemsaidia? Alikuta kaka mkubwa Saidi, yani yule mwanajeshi, amerejea kwenye nyumba yake. Shabani akainuka akiwa na tabasamu akamwachia Abdalla anagaragara chini. Shabani akaita, "Ah, kaka Saidi, umerejea? Asante sana kurejea, ila nina majonzi, ngoja nikaangalie kama bibi na babu wazima." Shabani akafungua geti na kuingia ndani pamoja na mwanajeshi. Walishangaa kuona mlango umefungwa. Shabani aligonga na kuita, "Bibi, ni mimi Shabani. Fungua nikuone kama uko salama." Bibi akiwa analia akamwambia, "Shabani, kwa nini umerudi? Kimbia, rudi mahali ulipokuwa umejificha. Bado unatafutwa na kila siku polisi wanakuja kukutafuta nyumbani." Mwanajeshi akamuuliza Shabani, "Umefanya kosa gani hadi unatafutwa?" Wakati huo bibi alikuwa anafungua mlango. Shabani akamwambia, "Kamkubwa, nitakueleza, naomba unilindie wazee wangu hawa. Naenda kutafuta mwili wa Jaidati." Shabani akataka kukimbia, akashikwa mkono na kuulizwa, "Mbona upo haraka haraka hivyo?" Shabani machozi yanamtoka, ikabidi akae amweleze Saidi kuwa ameona kwenye mitandao mwili wa Jaidat akiwa amekufa. Saidi akamwambia, "Wewe usiwe na shaka, nimerudi, nitakusaidia, tulia tu, tuliza akili." Nje gari ya polisi ilifika na kumkamata Abdalla akiwa hana ujanja wowote ule, amepigwa vilivyo na risasi, na hiyo kazi Saidi aliifanya kuwapa taarifa waje kumkamata. Tukirudi upande wa pili, Mampemba aliweza kumkomboa hospitali Jaidat akiwa bado hajarejewa na fahamu, ila alishapona, hakuwa na sehemu ya kumpeleka, ilibidi aende naye nyumbani. Alifika na kuwakuta watoto wake wakicheza. Vile vile alikuta Zainabu amekaa nje kwenye mlango wa chumba cha Shabani anasikiliza mziki kwenye simu yake. Mampemba akamsalimia na kuuliza hali yake. Zainabu akamsalimia na yeye na kumwambia, "Na elekea kupona vipi huyo binti, ni mtoto wako?" Mampemba akatabasamu na kusema, "Si mtoto wangu, ila ni mgonjwa, nimetoka naye hospitali. Vipi Shabani ameenda wapi?" Jaidat kusikia Shabani akauliza, "Shabani wangu yuko wapi? Yaani kwenye dunia namjua mtu mmoja tu, Shabani." Mampemba akamshika mkono na kumwambia, "Huyo Shabani ni mwingine, sio unayemjua wewe." Jaidat akamwangalia Zainabu na kumuuliza, "Wewe ni nani? Mbona kama unanukia nukia harufu ya Shabani?" Zainab akarembua na kumwambia, "Mimi ni mchumba wake na Shabani, huyo nayemzungumzia, ila Shabani wangu handsome, mimi naitwa Zainabu." Mampemba akaguna baada ya Zainabu kusema kwamba eti ni mchumba wake na Shabani. Jaidat akaambiwa kwamba aingie kwenye nyumba ya Mampemba, akasema no, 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 siingii kwenye hiyo nyumba. Akanyosha mkono kwenye chumba cha Shabani akasema, "Hichi hapa kitakuwa chumba changu kuanzia leo." Mampemba akaona ana kibarua kizito, akamwambia Jaidat, "Hicho chumba cha mpangaji wangu utaingiaje humo wewe? Hebu njoo huku."
Akamshika mkono amuingize kwenye nyumba yake. Lakini Zainabu baada ya kusikia hilo jina Jaidat akawaza haraka haraka, aliiba barua ambayo Shabani alikuwa anaisoma na imeandikwa jina Jaidat. Zainabu akakitoa kile kipande cha karatasi akakisoma, kimeandikwa Jaidat. Vile vile Jaidat alipofika alisema kwamba yeye ananukia nukia harufu ya Shabani. Hapo ndipo Zainab akajiuliza, ina maana huyu kijana anaitwa Shabani? Maana hadi sasa hajamtajia jina lake. Usiyempenda kaja bwana. Mwenye Shabani wake amekuja. Huyu kiruka njia anayetaka kumkwapua Shabani kipanga atajificha wapi? Na Jaidat akasema kwamba halali chumba kingine isipokuwa chumba kile pale ambako naye huko Zainabu kajisajili kulala huko. Shabani mtaalamu anataka kukimbia kule arudi aje huku. Tukutane katika sehemu ya 6 msimu wa pili. Kitambaa cheusi sio cheupe. Tukutane humo.